Yes, mtazamaji wa QTV, ni kualike moja kwa moja katika exclusive interview na Dr. Mohamed wa Simba, mchambuzi. Tunachambua michezo, tunazungumzia klabu zetu Simba na Yanga na hitimisho la Ligi Kuu Tanzania Bara na timu ya taifa Tanzania. Lakini stori kubwa hii leo nchini Tanzania imeshika hatamu rasmi, Nasreddine Nabi aondoka Tanzania, licha ya washabiki wa Yanga wakiamini kuwa watamaliza naye msimu unaofuata. Lakini upande wa Simba wapo wengi wanaondoka, wengi wanasajiliwa. Niko na Dr. wa Simba atazungumzia kama shabiki wa Simba au mchambuzi wa michezo kuhusiana na masuala ya michezo, hususan vilabu vyetu Simba na Yanga, Young Africans pamoja na timu ya taifa. Na mimi Humphrey Cameron, Instagram ni kama Cameron_Yala. Ni kusihi usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na tembelea mitandao yetu ya kijamii kama QTV TZ, Instagram, Twitter, Facebook. Moja kwa moja tuungane na Dr. wa Simba. Dr., habari yako na karibu studio kwa mara ya kwanza.
Asante sana Bwana Cameron Humphrey. Nimeshukuru kukutana nawe wakati mwingine. Studio nzuri, mahala pazuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea poa. Na wakati mwingine tena tumekutana kuna engo ya michezo.
Swala letu si ni kuwalisha watu habari za michezo na vitu vinavyotokea katika michezo.
Exact.
Tuanzie kwenye klabu ya soka ya Young Africans.
Yep.
The Young Africans wamemaliza msimu kubeba vikombe vyote vya ndani. FA kabeba, Ngao ya Hisani kawafunga Simba, ligi kuu kachukua. Hii inaleta picha gani kwa Young Africans, mafanikio yake na kufika klabu shirikisho kufika hatua ya fainali? Kama wewe mchambuzi, ondoa mapenzi yako, tuongee kichambuzi.
Wamekuwa na mafanikio makubwa kwenye miaka hii miwili, kwa maana kwamba wamechukua mabingwa kwa 2 years consecutively kuanzia msimu uliopita na msimu huu. Wamekuwa na moment hiyo nzuri kwenye local league, maana yake ligi kuu, kwenye FA wamechukua FA Cup, Azam Federation Cup, wamechukua ngao ya jamii, wamechukua ligi kuu, lakini wamefika mbali zaidi kwenye CAF Confederation Cup, wamefika finali kwa mara ya kwanza kwa timu yao. Kwa hiyo wamekuwa na mafanikio makubwa sana kwa misimu miwili, maana yake wametawala soka la ndani. Kitakwimu ukiangalia ku maintain hiyo status, msimu uliopita wameweza unbeaten kwa kutokufungwa akachukua ubingwa, then msimu huu wamefungwa mechi mbili tu mpaka wanapoteza, wanachukua ubingwa kwa mara nyingine ya pili. Maana yake walikuwa na moment nzuri. Hiyo ni maana yake nini? Maana yake walikuwa na squad nzuri, lakini walikuwa na benchi la ufundi nzuri ambao walikuwa wakiongozwa na kocha Nabi, Said Kikaze na wale washirika wake wa kocha makipa na wengineo, physio coach, fitness coach. Lakini pia management yao inaonekana ilikuwa stable, ilikuwa management ambayo ni very strong kuhakikisha kwamba haya yote mafanikio ambayo wameyavuna misimu miwili yanakuja katika maeneo yao. Ni wapongezwa kile ambacho wamekipata, ya imeapprove wapinzani kwamba wao walikuwa bora zaidi ya watu wengine, ndio maana wamepata hicho ambacho wamestahili. Ulikuwa ni msimu mzuri kwao.
Nije katika benchi la ufundi, tunaona kila vilabu vikubwa duniani vinatamani kubakisha makocha wake na benchi lake la ufundi. Lakini klabu ya soka ya Young Africans jana wametoa taarifa rasmi kuachana na kocha Nasreddine Nabi. Hii kwako itakuwa pengo kiasi gani kwa klabu ya soka ya Young Africans pamoja na timu kwa ujumla na kocha mpya anayekuja katika timu ya Young Africans? Inaleta taswira ipi? Yanga aweze kutengeneza timu mpya au kocha aliyobakia Cedric Kaze apewe timu kwa sasa ili aendeleze falsafa za Nabi?
Kwanza ni pengo kubwa, ni pengo kubwa nikiri, sio wenyewe Simba ameshawahi kuwatokea. Simba wakapoteza baadhi ya makocha wao kuna misimu mitano, Simba ameondoka makocha 8. Unaona kabisa ni kwa Letionaris, maana yake kila msimu mmoja kocha mmoja. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo inakuwa ni hardship kuimplant material kwa wachezaji, then yale material waweze kuyadigest na kuyatoa kwenye pitch kwa asilimia ile 100. Ni ngumu kocha kukaa muda mfupi na akatoa matokeo ambayo ni bora zaidi. Hata Nabi ambaye tunamuona amekaa misimu mingapi Yanga Africa na misimu minne, si ndio? Ni ya miaka 4, lakini amedominate soka la Tanzania kwa misimu miwili, ndio amekuwa bora wao kwenye peak of success. Maana yake kuna kitu kunaita time frame, lazima apewe muda kwa ajili ya kuzoea culture, lakini pia kuzoea utamaduni wa chakula, lakini pia mazingira, hali ya hewa, lakini pia falsafa ya klabu yenyewe na wachezaji ambao wanao. Game time ni kitu cha muhimu sana. Alipewa muda zaidi ya miaka miwili, wao mwaka unaofuata watatu ndio akachukua kombe lake mara ya kwanza, na mwaka unaofuata mwingine akachukua kombe lake mara ya pili consecutively. Maana yake ni hizo articles ambazo nimekuambia ndio ambazo zimemfanya aweze kuwa Kuwa bora hapa alipo. Sasa unaona huyo ambaye amewafikisha hapo kwenye peak of success ya aina hiyo, anaaga jana, anasema anaondoka kuelekea kutafuta changamoto nyingine. Ni moment ambayo sio nzuri. Sidhani kama kuna mchezaji wa Yanga Africa amependa kitendo ambacho Nabi cha kuondoka na kocha Nabi, au kiongozi wote wa Yanga amefurahia Nabi kuondoka. Hapana, ameondoka kwa sababu kumekuwa hakuna namna ya kuweza kumzuia, kwa sababu watu wanatafuta mafanikio zaidi. Kwa hiyo kama kuna ofa kubwa imekuja mezani ambayo yeye anaona kimaslahi inamlipa, lazima aende akatumikie maisha sehemu nyingine. That is football. Kwa hiyo kupata mbadala wake ambaye atakuja kupa cream ile ile, quality ile ile ni uongo kwa muda mfupi. Anaweza akaja akawa ni kocha bora sana by profile au by statics, akawa ni kocha ambaye ana weledi, ana football skills za kutosha, ni bingwa wa mbinu, tactics na technical wise, lakini akawa akashindwa kuja kudeliver kile ambacho mwenzake amekitoa. Inawezekana. Na Yanga Africa wanaweza ka scout labda eneo hilo wakapata kocha mzuri zaidi ya Nabi, lakini asiwafikishe hapo ambako wamefika misimu miwili, yote inawezekana. Kwa hiyo need time, inahitaji muda na jicho pevu la kiufundi la kuona nani atakuja kuwa mrithi sahihi wa kocha Nasreddine Nabi ambaye amewapa timu ambayo miaka mingi wameikosa. Kumbuka Nabi amekuja hapa Tanzania tayari Simba ndio dominant wa soka ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, amechukua back to back mara 4. Nabi ameshuhudia Simba akichukua kombe mara 2. Then baada hapo ndo akaanza kuclick, maana yake alikuwa anatafuta game time, apewe muda, atafute hiyo kacha, kuisoma kacha, apewe falsafa ya klabu inaendaje, naye aimplant mawazo yake kwenye management, naye pia ahusike kuscout wachezaji ambao anaona hawa watanifaa kwenda nao. Kwa hiyo inawezekana hata hizi signing mpya ambazo zilifanyika Young Africa niweza kuwa na mkono Nasreddine Nabi kwa zaidi ya 80% kwamba leteni yule, leteni yule, unanielewa? Ndio maana unakuta wachezaji au timu imefikia mafanikio haya ambayo umeyaona. Kwa hiyo kwa haraka haraka kufanya replacement kama tangazo linavyosema Young Africa ni kumpata mbadala wa huyu, watampata sawa mbadala kama coach, lakini je, atakupa hiki kitu bora cha miaka miwili kama alichokitoa Nabi? Jibu ni ndio au hapana, kwa sababu yote yanawezekana kwa football, unaelewa? Kwa hiyo kikubwa ni wao na jicho la uone kumjua kocha yupi mzuri ambaye ataweza kufanikisha haya ambayo yameyafanya kocha Nabi, which is sometimes gambling. Unaweza ukasajili kwa yes, ukasajili kwa no, unanielewa? Kwa hata wao pia wana struggle saizi kwa naona kutafuta kocha kwa ajili ya replacement hiyo, lakini ni pengo kubwa tukiri, kwa sababu Nabi alikuwa ni kocha bora, kocha ambaye alikuwa ni kocha wa kimbinu, hasa hasa kwenye kudefense, alikuwa very superb, alikuwa ni kocha sana wa kudefense, alikuwa anaweza kudefense, lakini kwenye kushambulia pia ni kocha ambaye akifanya sabu, hakuna sabu ambayo amefanya Nabi kutoka amefika hapa ikamletea madhara. Kila sabu ambayo alikuwa akifanya alikuwa anapatia. Yaani alikuwa na sifa za kuwa mwalimu wa tactics na mwalimu wa technical. Unajua walimu wengi hawa head coach mara nyingi huwa wapo kwenye phase moja tu, phase za kushambulia. Inaposhambuliwa team anamgeukia head, yani assistant coach ndio aweze kudeliver material nini kifanyike timu iweze kufanya defensive to transition to defensive.
Assistant coach.
Sasa Nabi alikuwa anaweza kufanya yote kwa wakati mmoja, timu ikishambuliwa na ikishambulia iko vizuri, akifanya sub inalipa. Kwa hiyo ni kocha ambaye amenufaisha Yanga pakubwa, na hakuna mwana Yanga hata mmoja mpaka dakika hii tangu tangazo hilo limetoka jana ana furaha mpaka dakika hii, kuanzia uongozi, wachezaji wenyewe mpaka mashabiki mtaani.
Kuweza kusema kuwa mafanikio ya Young Africans ni deni kwa msimu ujao. Nabi anaondoka, anaacha deni kwa kocha aliyekuja katika klabu soka ya Young Africans.
Yeah, anaacha deni kwa sababu miaka miwili amechukua makombe 6, maana yake amechukua Ngao Jamii mara 2, amechukua FA mara 2 na ligi kuu mara 2 plus shirikisho kwa mara nyingine. Kwa mara ya pili klabu kutoka Tanzania wanaingia fainali ambayo inakuwa ni mara ya kwanza kwa Young African katika historia ya maisha yao. Mafanikio makubwa kwao kwa upande wa international competition. Kwa hiyo anaacha deni kubwa kwa wachezaji wenyewe, viongozi, benchi la ufundi linalokuja. Je, wataweza kuya maintain hayo waliopo au wataflop zaidi ya hicho ambacho kilichopo sasa hivi mezani, au watapata mafanikio gani zaidi ambayo kitakuwa ni kigeni tofauti na hicho? Sema amekuja huyu ni zaidi ya kocha Nabi, na maana wakachukua African Cup of Nations, wakachukue CAF Champions League au wachukue shirikisho ambacho itakuwa ni kitu kipya, umeelewa?
CAF Champions League. Shirikisho.
Kwa kama atakuja kocha ambaye atachukua ligi, FA, Ngao ya Jamii na plus shirikisho au CAF Champions League, kwa sababu Yanga Africa wanashiriki ligi ya bingwa barani Afrika mwakani, nasema wow, huyu kocha amekuja ndio mbadala sahihi wa kocha Nabi Nasreddine Nabi. Nasreddine Nabi Mohamed ametupa kila kitu, lakini hii ya CAF Champions League hajatupa, hii ya shirikisho hajatupa.
Watakuwa wanaweza kumtofautisha hapo, lakini otherwise kocha atakuja atatoa vitu vile vile, au performance wise itakuwa ni ile kama ambayo Nabi ameonyesha, itakuwa hakuna tofauti kati ya huyu aliondoka na huyu ambaye amekuja.
Maneno yalikuwa mengi sana kwa Nasreddine Nabi kuhusishwa South Africa, lakini licha ya Nabi kuondoka, Fiston Kalala Mayele yuko hatiani. Yanga waweza wakamkosa na Djigui Diarra. Je, kwa upande wa Yanga wakiondoka watu hawa wawili tayari watakuwa watatu, mmoja kashaondoka baki wawili. Je, wakiondoka wote wawili, Yanga itakuwa na changamoto kiasi gani kuijenga tena Yanga iwe upya?
Yanga itakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu moja ya kitu kigumu sana ni kutengeneza timu ya winning team, timu ya ushindani. Yanga walikuwa washajitafuta kwa miaka kadhaa, wakati Simba inachukua back to back mara 4, wao walikuwa wanajitafuta kutengeneza timu, a winning team, timu ya kushinda ndio hii ambayo wanayo. Sasa hii timu ya kushinda imeanza kufanyia destruction, imeanza kubomolewa kuanzia kwenye benchi la ufundi ambao captain wa ndege, pilot ndo anaanza kubomolewa. Sasa jiulize, wafanyakazi wa ndege mle ndani na abiria mtakuwa katika situation gani? Vile unakuja Fiston kama yeye anahusishwa na vilabu kadhaa zaidi ya vitatu barani Afrika, anaweza kaondoka. Then Didier Diarra the same, then Tuisila Kisinda the same, then Yannick Bangala the same, then unakuta Kaza naye pia anaweza kaondoka akaenda kwenye timu moja hapa Tanzania au akaenda Rwanda. Then unakuja hapa Tanzania amepata ofa timu mbili, inaitwa Singida Fountain Gate FC pamoja na Dodoma Jiji wamempa ofa, lakini pia Rwanda pia wamempa ofa na Uganda amepewa ofa, Sports Villa ya Uganda amepewa ofa.
Timu ipi hapa Tanzania? Big Star. Ilibadilishwa jana.
Lakini pia Nabi anaondoka na benchi lake, mtu kama yule profesa yule jamaa wa fitness yule anaondoka na Nabi kuelekea South Africa, akae Simba akae Yanga.
Wa ufundi. Yanga.
Lakini angalia kocha makipa Mitrovic naye pia anaondoka kwenda kuwa head coach kwenye timu moja, sababu ana sifa kabisa za kuwa head coach. Sasa jiulize distraction ya aina hiyo unawezaje ukai build up with a short period of time, kwa sababu tunabakiza mwezi mmoja na nusu kuelekea msimu unaopita, msimu ujao. Leo dirisha dogo linafunguliwa rasmi, dirisha kubwa linafunguliwa rasmi na TFF la usajili. Maana yake ni kipenga kuelekea msimu ujao. Tarehe 30 baada ya mechi za kimataifa za hapa ndani na kimataifa, timu za Simba na Yanga zinakwenda pre-season kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Maana yake wana siku 44, maana yake mwezi mmoja na wiki mbili kwa ajili ya maandalizi ya next season. Sasa jiulize, huo muda mfupi utapata kocha au benchi la ufundi itakayokupa thamani au cream hii ambayo umetoa sasa hivi? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ni gambling. Then unampoteza mtu kama Fiston Kalala, yeye amekuwa bora sana msimu uliopita, ameweza top scorer kwenye kikosi chenu akiwa na goli 16 nyuma ya Eugene Pole. Msimu huu the same ana goli 17, ndio amekuwa mfungaji bora pamoja na Saido Ntibazonkiza. Amekuwa mchezaji bora wa ligi MVP, amekuwa ana moment nzuri na mchango mkubwa kwenye mechi za ndani na kimataifa. Unampoteza mchezaji wa design hiyo, je, utampata nani replacement? Clement Mzize atakuwa ni mbadala sahihi ya wewe kukupa kile ambacho alikitoa Fiston Kalala? Jibu ni hapana. Waliopo pale ambao wanaweza kucheza lile eneo la mbele central striker kama at forward, Yanga wanatosha kukupa cream hiyo ambayo alikuwa anaitoa Fiston Kalala Mayele. Mayele ukimwangalia kwenye mechi ya Marumo Gallants, the way ambavyo alivyokuwa anafanya transition to attacking, goli la pili la kwanza alilitafuta, goli la pili alilitafuta kutoka kwenye mstari wa katikati wa uwanja ambao ni defensive lineup ya katikati kwenda kwenye phase ya one third ya uwanja, mkimbio kwenye pesi ya kulia, namna alivyotengeneza goli, shambulio, kutangulizia mbele, speed, mentality na akili na kujua wapi nipeleke mpira, atakuwa mchezaji amefika na kufunga goli. Pasi imeenda kwa Musonda, Kedi Musonda akascore goli bora sana. Utapata mchezaji wa design hiyo? Jibu ni hapana. Unajikuta kwamba una maswali mengi ya kujiuliza, ukikaa wenyewe management inajiuliza, unajiuliza utampata Langa Chivaviro sawa, lakini Langa Chivaviro atakupa cream kama Mayele? Jibu ni hapana. Utampata nani ambaye atakuja kuwa replacement ya Mayele? Yaani bado unabaki kwenye mabano na kwa huna jibu la moja kwa moja. Kikubwa unakuta kwamba unaomba dua kwamba yanapita sungura tugange ajalo, na ishatokea ndio hivyo, huwezi kurudi nyuma. Watu wanaangalia Fiston kama Mayele sasa amewekewa dola 25,000 mezani kama mshahara. Hapa Yanga analipa milioni 14 na mkataba wake unasema milioni 14. Sasa unawezaje kumzuia mchezaji wa design hiyo? Mchezaji amemwambia wakala wake, "I need to leave here.
Wakala wake.
I need to find another challenge in another area." Sasa unawezaje kumzuia mchezaji wa design hiyo? Ofa zimekuja tatu mezani, watu wana pressure nataka kununua mchezaji, wameweka hela. Mchezaji anaangalia ameshajibandi hapa Tanzania, ameshatoa kila kitu. Wachezaji wengi wa nje ni professional. Unaweza kucheza hapa Tanzania local league, lakini lengo lake ni Ulaya.
Lengo lake labda akacheze Asia au akacheze France au Paris au wapi. Ajikuta kwamba aendelee kubaki Simba na Yanga, mwisho wa siku azeekea hapa, hiyo target ya kufika Ulaya ataenda. Lakini hapa kuna kwa ligi ya South Africa ambayo inafuatiliwa sana duniani nzima, unaelewa, watu wanaiangalia, labda kuna ligi ya Morocco, unaelewa, juzi tumeona
Wydad,
tajiri na mmiliki wa PSG Nasser alikuwa anaangalia mechi ya fainali ya Wydad na Ahly.
mechi ya fainali kati ya Wydad na Al Ahly.
Watu wameshafika mbali mpaka matajiri wa Ulaya wanatoka huko juu, wawekezaji wakubwa bilionea wanakuja kuangalia mechi, sio jambo dogo. Ina maana kuna faida ya kucheza ligi kama hizo ambazo ni rahisi kuonekana na jicho la wawekezaji wakubwa barani Ulaya. Ina maana kwa mchezaji unajiuza brand. Leo Nasser anataka kuweka academy pale Morocco, anaweka academy Misri, unaelewa, kwa sababu tu wawepo kufanya vizuri kwa Ahly na Wydad ni faida. Mchezaji kwenda kucheza kama pale na feel proud, rahisi, ni karibu na Ulaya, maskauti, maagency mbalimbali wa Ulaya wanakuwa rahisi kufika pale kuliko sehemu yoyote, unanielewa? What if ukivutiwa na Tenerife, ukavutiwa na lile, ukazidiwa na Ginola au Osasuna, ukapewa ofa ukaenda. Ndio wachezaji wanataka, kila mchezaji anaona mchezaji hapa anacheza Tanzania, hata Chama unamuona hapa, anataka acheze Uingereza pale, acheze Manchester United, acheze Arsenal, acheze sehemu yote duniani, sio Tanzania tu. Lakini unafikaje huko? Lazima ujiuze, ujibrandi, lakini pia ubadilishe ligi. Ndio maana Chama mwenyewe alikuwa anatafuta changamoto Morocco, baadaye akawa amerudi. Kwa hata Fiston Kalala Mayele, jitihada nyingi zimefanyika pale Salamanda Tara kupanda na kushuka kumzuia asiondoke, lakini zimegonga mwamba.
Kama Faisal ilikuwa inafanyika.
Hata pia kwa Nabi zilifanyika hivyo zikagonga mwamba. Fiston anaondoka na anaondoka na anaondoka kweli, na muda wote tunasikia tu tumekubali taarifa kwa umma inatoka, tumekubaliana kwa pande zote mbili, tumeona tuachane na fulani hivyo. Kwa hiyo ni issue ya muda, ni muda tu ukifika pale page zinaongea. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo.
Sema mashabiki wa Simba mnafurahia sana kwa anguko la Young Africans ili nyie mrudi kwa bora.
Always sisi tunafurahi, yaani Yanga akifanya vibaya, sisi hapa tumekesha siku mzima tunashangilia tu kwa yaani sisi raha yetu.
Mnashangilia Nabi kaondoka, mbaya wenu.
Ikiwezekana akiondoka kikosi kizima fresh tu kwa